Leo asubuhi tulipokea kesi kuwa mtoto ametelekezwa, yani ametupwa katika kichaka wilaya ya Kati, Jendele Drop. Baada ya kutupwa hapo, wakatokea wasamaria mwema, alimchukua huyo mtoto ambaye anasemekana ni naibu sheha. Baada ya yule mtoto kuwa kupiga kelele sana, naibu sheha akafika pale kumchukua yule mtoto, na alipofika na kumchukua akamtaarifu sheha wake wa shehia, akapata taarifa, na kwa huduma ya kwanza walimchukua yule mtoto kwa kuwa alikuwa katika hali mbaya, anatoka vipovu mdomoni, analia, afya yake sio nzuri. Kwa huduma ya mwanzo alijaribu kumpatia uji na kufika kituo cha polisi kutoa taarifa juu ya tukio zima, na ndipo walipomwambia wafike katika ofisi za ustawi wa jamii ambapo wako wilayani. Baada ya kufika pale wakaelezea na wakaambiwa huyu mtoto mazali ameokota, ametupwa, atakuwa yuko katika chini ya uangalizi wa ustawi wa jamii. Maafisa wilayani wakatuletea huyu mtoto katika idara husika, na mtoto tumempokea na sasa tumemleta Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Na ni utaratibu tunapopata tukio kama hili au taarifa kama hizi au mtoto anapotupwa, ni kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata vipimo na tukagundua mtoto ana changamoto gani, na baadaye kuendelea taratibu nyingine kwa ajili ya kumpa hifadhi huyu mtoto. Matukio ambayo ninakumbuka mimi mpaka sasa, hili ni la kwanza. Sijui watu maafisa wa ustawi wilaya ya Kati labda watakuwa na takwimu nzuri, lakini kwa taarifa ambayo nimeipokea mimi, hili naona ni ya kwanza kutoka huko. Overall, statistically, sitaki kuizungumzia kwa sababu natakiwa niende in deep, lakini kwa haraka haraka watoto ambao labda tuchukulie kwa kipindi hichi kuanzia huu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 6 hapo nimepokea watoto kama watatu ambao wametupwa au wametelekezwa na wazazi wao. Baada ya kumpokea huyu mtoto, kama nilivyosema hapo awali, tunampeleka hospitali na baadaye kumchukua kumhifadhi katika nyumba ya kulelea watoto. Pia tunaendelea na utaratibu kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutrace au kumtafuta huyu mama ambaye amemdhalilisha huyu mtoto, kwa sababu hichi ni kitendo cha udhalilishaji. Amemwacha mtoto kwenye kichaka, huwezi kujua mtoto yule angetafunwa na nyoka, angedhuriwa na kitu chengine. Alafu isitoshe alipomwacha ilikuwa ni mchana, jua kali, na mtoto amepatikana akiwa katika hali mbaya sana. Kwa maana hiyo, huu ni udhalilishaji ambao tunaokemea, na sisi kama serikali kwa ujumla pia tunaungana na Mheshimiwa Rais katika kupinga masuala ya udhalilishaji. Tunakemea sana, na tuseme tutashirikiana kwa pamoja na jeshi la polisi kumtafuta huyu mama aliyefanya udhalilishaji na kuwajibishwa, kwa sababu sheria zetu, sheria ya mtoto, kifungu namba 15 kinaeleza kabisa jinsi ya udhalilishaji kwa mtoto. Kwa hiyo kifungu kipo kinaeleza na adhabu zake. Kwa maana tukimpata tutatumia kifungu hicho, adhabu ziko very clear, zimeeleza, atawajibishwa kupitia hiyo sheria ya mtoto. Napenda kutoa wito kwa wananchi kuwa udhalilishaji sio mzuri, hususan kwa watoto. Mtoto kama huyu ambaye hana hatia, hajui lolote, anastahili kupata haki zake zote za msingi, kupendwa, malazi, kuwa karibu na familia. Lakini leo mama anamkatisha hizi huduma zake za msingi. Ni jambo la aibu sana kwa mwanamke ambaye umembeba mtoto wako kwa muda wa miezi 9 na umeshalea, na tunakadiria huyu mtoto kuwa ana miezi karibia miezi miwili, miwili na nusu kwenda mitatu. Ushamzaa mpaka kupita hiyo miezi 3, umeenda unamtupa. Hata kama una changamoto, labda niwakumbushe pia wamama, kama kuna changamoto zozote kuhusiana labda na matunzo na masuala ya huduma ya watoto, Fika katika sehemu husika, idara ya ustawi wa jamii ipo kwa ajili ya kusimamia kujua kuwa mtoto na jamii kwa ujumla inapata stahiki zake pamoja na huduma. Kama mtoto hapati huduma, idara ya ustawi wa jamii ni jukumu lake katika kusimamia hii kesi na kuhakikisha kesi inaisha na masuala ya huduma ama migogoro ama mvutano wa malezi kati ya pande mbili, baba na mama, pamoja na kufikia mwafaka pamoja na kuwashirikisha wao wazazi.
Tukio hili ni ukiukaji wa haki za binadamu, na kwa mujibu wa taarifa ya idara ya ustawi wa jamii na watoto inaeleza kwa takriban watoto watatu katika kipindi cha miezi 6 kutoka Julai hadi Disemba mwaka huu yameripotiwa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la hospitali ya Mnazi Mmoja, kitengo cha watoto hapa mjini Unguja, mimi ni Rashid Ali Wasafi News.